Kuna track hapo litakuwa ndo limeingiza pesa mingi sana mpaka mipango ikakaa vizuri.
Mingi, sure.
Hem, tuelekeze track gani na liliingiza bei gani mzee wangu?
Mm.
Track iliyoingiza ile ni UU ambayo hela yake kaela fulani hivi.
You okay?
Kaela mbuzi wapi yako?
Kaela fulani.
Sio kaela mbuzi.
Sio hela nyingi ambayo imeingiza, by the way, kwa hela kwa upande wangu ni hela nyingi. Kwa mpaka mwaka jana niliangalia ilikuwa imeingiza kama milioni 50.
Ah, parefu.
Unaona? Yeah, mimi nimejipata kiasi.
Hiyo ni sehemu zote au?
Hiyo Spotify au zote?
Kwenye digital platforms zote zinapatikana, nikapata kama milioni 50 fulani.
Okay.
Cha kunywa chai, si unajua.
Bwana Bruce kweli kajipata.
Alafu si ndio ilikuwa ngoma yako ile ya kwanza ile mpaka si ndio?
Yo.
Yeah, tuone taratibu, Bruce amejipata.
Imeshindikana basi.
You anakwambiaje? Kama milioni 50 fulani hivi kunywa chai. Mambo yanaenda vizuri, tunaona sasa hivi uko vizuri kabisa.
Yeah.
Ushamalizana na Bella, kuna namna amepokea msamaha wako, kwa sababu tuliona pia ulimwomba msamaha baada ya kutoka inaitwa CBO Music bila kumpa taarifa, bila kufuata taratibu.
Yeah. CBO. Yeah. Yeah.
Kuna namna mmeshamaliza, mmezungumza, mko fresh
Nadhani kwa upande wangu ipo hivyo.
kwa upande wako?
Yeah, kwa sababu baada ya kuona ile kitu ambacho aliongea, mimi pia unajua mimi ni mdogo, tabaki kuwa mdogo ambaye nimepitia kwenye mikono yake, kwa mimi nikaomba msamaha pia. Na mimi natakuwa ameshanipokea msamaha wangu kwa aliko, unajua. Lakini hatujapata nafasi ya kukutana tena since then. Hatujawahi kuonana. Hata hivyo nilishaona naye mara moja tu. Siku ambayo aliongea na siku nilionana naye na nilisalimiana naye, hamna shida yoyote.
Okay. Mnawasiliana?
Nadhani kitu ambacho uliongea ni kama tu hasira za baba au mtu ambaye amemtoa mtu alafu kuna namna fulani ikatokea hapo katikati. Sidhani kama ni big issue kiasi hicho.
Okay. Kwani kuna namna mlikuwa na mikataba serious pengine labda ya percentage kuingia CBO Music na percentage kuja kwako?
Yeah.
Mlikuwa na hiyo situation?
Hamna, yeah. Hatujai kuwa na mkataba. Bro alikuwa anatupush, anatusaidia. Tulikuwa kama wanne. Yeah, so mimi nilishika njia yangu kwa chama moja moja hivyo, na wengine bado pia wapo wanafanya muziki.
Yeah.
Yeah, lakini hatukuwahi kufanya mkataba kwamba tunafanya hivi afu baadaye inakuwa hivi. No. Alikuwa tunatupush.
Okay.
Yeah. Ndio maana hata zile nyimbo zangu mimi kama mimi, zile In Love, Falling Down, You, nilikuwa nafanya mimi kama mimi bila kusapotiwa na mtu yoyote.
Okay.
Kama ukifuatilia, hata ukiangalia kwenye page yake, hamna simu ambayo alishapost hata cover ngoma yangu.
Oh.
Sijui kama ushafuatilia hicho kitu. Na maana nilikuwa nafanya mimi kama mimi. Na hata njia ambayo nilishika ilikuwa ni ya kwangu mimi kama mimi.
Okay.
Ila yeye aliweka urahisi kwamba ukiwepo chini ya Christian Bella ni rahisi pia wewe kupata msaada kwa haraka, sijui umeelewa?
Kwa watu, kwa haraka.
Yeah, for sure, kwa sababu zile ngoma ambazo tulifanya kama mbili ni kubwa, zilienda, zilinitambulisha sana.
Yeah, man.
Okay.
Siwezi kusema sikupata msaada wote pale.
Hatujajua kama chini ya Country vipi ushamalizana naye au inakuwaje?
Ashaamsha.
Faza alinishika mkono baada ya kuachia ile nyimbo hiyo.
You.
Sikuwa na mtu yote ambaye ananisupport kama nilivyokuambia. Na mwendelezo wangu sikuwa na mwendelezo kabisa. Unajua? Ngoma imeenda, mwendelezo wangu utakuwaje? Baada ya hiyo itakuwaje? Hapo ndio ilikuwa kimbembe. Kwa Faza akaanza kwa kunilipia video ya hiyo kama nakumbuka, akaweka logo yake.
Yeah, man.
Faza ni mtu peace sana. Yeah,
Kwa hiyo mmeshamalizana kwenye mkataba kwa makubaliano?
Faza alikuwa ananishika kunipush kutafuta ule mwendelezo. Baada ya kupata ule mwendelezo, now I'm doing by myself.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi uko alone.
Niko alone.
Okay.
Na Fresh Boys pale ulikuwa huna contract.
Yeah.
Okay. It was just a support.
Nani, Ayo Music.
Okay.
Yeah.
Here we go. Fresh Weekend.